Tuna matukio kupatikana nyara za serikali ambalo mojawapo ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa tatu majira ya saa 7 huko maeneo ya kijiji cha Igangi Ndungu, kata ya Kihanga, tarafa ya Kiponzelo, wilaya na mkoa wa Iringa, ambapo jeshi la polisi tulishirikiana na watu wa uhifadhi wa Ruaha tulimkamata Felician Modestus kwa jina almaarufu kama Mponzi. Huyu ni miaka 46 na ni mkulima mkazi wa Igangi Dungu, akiwa na meno manne ya tembo baada ya kupekuliwa katika nyumba anayoishi na sehemu anayofanyia biashara, ambayo anafanya biashara ya pombe za kienyeji. Lakini meno hayo yalikuwa yamewekwa kwenye mfuko wa sulfate au sandarusi ya rangi nyeupe, na ndani yake pia kulikuwa na manyoya ambayo yanaashiria kwamba kulikuwa na mkia wa tembo ambao pia alikuwa nao. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi na upelelezi, lakini baada ya kukamilisha mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kusomea shtaka lake. Tukio la pili ni kupatikana nyara za serikali ambayo ilikuwa ni tarehe 13 pia majira ya saa 7 maeneo ya Mkupule ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, kata ya Idodi, tarafa ya Idodi, wilaya ya Iringa vijijini na mkoa wa Iringa, ambapo pia jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa uhifadhi tumefanya msako na kumkamata mtu anayeitwa Ephraim Esilayo au almaarufu kwa jina Luganga. Huyu ni mkulima miaka 51, ni mkazi wa Ilianzutwa, lakini pia alikuwa na mwenzake anaitwa Ezekia Remigius almaarufu kama Kisinga. Huyu naye ni mkulima miaka 45 na ni mkazi wa Sadani, wakiwa na kichwa cha mnyama ambaye ni pundamilia na mkia, lakini pia walikuwa na nyama na silaha moja aina ya gobole, pia na baruti, shoka na panga. Hawa walikuwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, lakini walikuwa wamekata kichwa cha mnyama huyo pamoja na mkia. Pia tunakamilisha upelelezi. Baada ya hapo tutawafikisha mahakamani kwa ajili ya kusoma shtaka lao. Tukio la tatu pia la kupatikana nyara za serikali ambapo ilikuwa tarehe 17 mwezi wa tatu majira ya saa 5 huko maeneo ya ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha. Tulishikiana na wenzetu wa uhifadhi na kuwakamata watuhumiwa Jimale Chilala, huyu ni miaka 41, huyu ni mfugaji na mkazi wa Madibila, pamoja na Jamila Charles, huyu ni mkazi wa Nyamakuyu, wakiwa na nyama ya swala pamoja na baruti, ndoano 202, mapanga mawili pamoja na kipande cha nondo. Hawa watuhumiwa wanatumia silaha haramu kufanya uwindaji, lakini kuna mtu ambaye anaimiliki hiyo silaha ambaye tunaendelea kumtafuta ambaye hakupatikana. Lakini pia tuna matukio mengine ambayo katika msako tumekamata mali ambazo zinadhaniwa kuwa ni za wizi katika operesheni tarehe 15 mwezi wa tatu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Iringa, ikiwa ni wilaya ya Kilolo, wilaya ya Mufindi na pamoja na mjini hapa, na kukamata watuhumiwa watano kwa makosa ya kupatikana mali ambazo zinadhaniwa kuwa ni za wizi, ambao watuhumiwa hao ni Fadhili Lulanda miaka 31, huyu ni fundi simu mkazi wa Malingumu. Mwingine ni Amuru Zahoro, huyu ni miaka 32, mkulima na mkazi wa eneo la Lugalo. Mwingine ni Kevin Musa miaka 52, huyu ni mkulima na mkazi wa Nyamahanga. Mwingine ni Nico Nyakunga miaka 40, huyu ni mkazi wa Ilole. Mwingine ni Baraka Mtandi miaka 36, huyu ni mkulima na mkazi wa Malingumu eneo la Mafinga. Na mwingine ni Ayubu Sanga miaka 20, huyu ni mkulima na mkazi wa Ifunda. Hawa watuhumiwa walikuwa na vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na ving'amuzi vinne, viwili aina ya Azam na viwili vya DStv, lakini pia walikuwa na TV tatu, moja ni aina ya Hometech inchi 24, nyingine ni TV aina ya Star inchi 32 na nyingine ni TV aina ya Samsung inchi 55. Lakini pia walikuwa na radio subwoofer moja aina ya Boda, remote za TV mbili, speaker nne ndogo aina ya Boda, laptop mbili aina ya Lenovo yenye rangi nyeusi na nyingine Lenovo ambayo ni ThinkPad. Lakini pia walikuwa na simu janja 8 na simu ndogo za button mbili ambazo ni iPhone, kuna Vivo, simu nyingine aina ya Infinix, kuna simu aina ya Huawei pamoja na Tecno. Hizi simu zote zimekamatwa na watuhumiwa wakiwa nazo bila kuwa na halali. Lakini pia kuna kompyuta moja desktop aina ya Dell, lakini na GPS moja pamoja na tablet moja. Kwa watuhumiwa tunawashikilia na tunakamilisha upelelezi. Baada ya hapo tutawafikisha mahakamani kwa ajili ya hatua zingine za kisheria. Lakini pia tumeendelea na operesheni za vyombo vya moto barabarani ikiwemo magari, bajaji pamoja na pikipiki kwa madereva ambao wanaendelea kukiuka sheria ya usalama barabarani.
Ambapo kwa ujumla kupitia kikosi cha usalama barabarani na askari wengine ambao tumefanya operation ya pamoja, tumekamata jumla ya bajaji 446 katika msako huo. Lakini katika msako huo hizo bajaji kati ya hizo 369 zina makosa mbalimbali ya kiusalama barabarani ambayo ikiwemo leseni pamoja na ubovu. Lakini baadhi zinashughulikiwa na watu wa manispaa ambazo ni 52 kwa kukiuka masharti ya njia. Kama mnavyofahamu kuna mgogoro kati ya bajaji na daladala. Kwa hiyo hao wanakuwa wanapita maeneo ambayo hawataki kupita. Lakini pia kuna baadhi ambazo zinashughulikiwa na watu wa LATRA kwa maana ya leseni za usafirishaji ambazo ni 25. Kwa hiyo tunaendelea na ufuatiliaji na msako, lakini kuna baadhi wamelipa fine wakaruhusiwa, na ambazo zimebaki hapa kwetu polisi ambazo bado tunaendelea kuzishughulikia ni 33. Lakini katika operation tumeendelea kutoa elimu ambayo ni wajibu wetu. Tunaendelea kutoa elimu, lakini pia katika mwendelezo wa msako huo tarehe 19 majira ya saa 7 maeneo ya Sabasaba kuna bajaji moja yenye namba za usajili MC 677 BZL aina ya TVS ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye hakufahamika, kwa sababu katika mwendelezo wa doria dereva huyo alikimbia baada ya kusimamishwa na hakusimama. Lakini wakati askari wanaendelea na doria walipata taarifa kama dereva hiyo bodaboda ameitelekeza maeneo ya Kitanzini, lakini baada ya askari kufuatilia walikuta imefungwa na haina funguo. Lakini baadaye wananchi walitoa taarifa kwamba kuna mtu ambaye ameonekana akiwa ameumia kwenye eneo la mteremko wa Ipogoro almaarufu eneo la kisima cha Bibi. Lakini baadaye askari kufuatilia walimkuta mtu huyo kweli yuko pale na kumpeleka hospitali akiwa majeruhi. Mtu huyo alijulikana kwa majina ya Esau Hosea alias Kilawa, na kufikia asubuhi ya leo alikuwa bado chumba cha wagonjwa mahututi au ICU. Lakini kilichopo ni kwamba baadhi ya hawa wenye vyombo wanapokamata vyombo vya moto wanakimbia. Baadhi yao wanakimbia wanapoona polisi. Sasa utashangaa anakimbia nini wakati makosa wanatenda hadharani wakiwa na askari wapo. Kwa hiyo tunasema hawa wapanda pikipiki, bajaji hawatakiwi kukimbia wanapokuwa na makosa. Anatakiwa asimame, kama anakosa basi hatua ajue zitachukuliwa dhidi yake, kuna faini, kuna kwenda mahakamani. Na sisi polisi unapotukimbia maana yake ni kwamba unatukaribisha zaidi, kwa sababu hatuwezi kuamini kwamba wewe unakimbia kwa sababu ya kosa la bajaji au bodaboda. Tutaamini kwamba labda kuna uhalifu mwingine ambao unao, kwa sababu si rahisi kwa mtu ambaye amekosa barabarani akakimbia na kusababisha madhara mengine kama yaliyomkuta huyu bajaji. Kwa hiyo tunaomba tu wananchi waendelee kutoa ushirikiano na hawa vyombo vya moto waendelee kutoa ushirikiano. Wanapokuwa wamekosa wasimame, wasikimbie. Maana tunasema unapotukimbia tunahisi kwamba yawezekana wewe ni mhalifu zaidi kuliko uhalifu wa barabarani. Kwa hiyo unapotukimbia sisi ni mwaliko kwamba tukufuatilie. Na unaposema kwamba tusiwakimbize, mimi naona kwamba haistahili, kwa sababu yawezekana huyu mtu ni jambazi. Huwezi kuniambia nisimkimbize kwa sababu kosa la barabarani wanatenda makosa ya hadharani, wakati mwingine na askari wanawapita. Kwa hiyo wasimame wakaguliwe. Vinginevyo tunaomba tu wito kwa wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwenye matukio yote ya kihalifu na viashiria vya uhalifu ili kusudi mji wetu endelee kuwa salama.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.